Muzina, muzina di tata, edi mwana, edi mpeve santu, muzina di tata Nzambe o, muzina. I love you, baby touch me. I love you, baby touch me. Oui, je suis à
Hujambo na karibu kwa makala ya zilizovuma na waliovuma. Leo tunamwangazia Pascal Emmanuel Sinamoi Tabu. Ni sauti isiyolinganishwa na ya mwanamuziki mwingine barani Afrika. Ni mwalimu, mtunzi, mwimbaji, kando na kushiriki katika siasa na kushikilia nafasi kubwa za uongozi katika demokrasia ya Kongo. Si mwingine, huu ni Pascal Emmanuel Sinamoi, ukipenda Tabu Ley Rochereau.
Tibwa na ngai nakembeka e, tibwa na ngai nakembeka e.
Kazaliwa Novemba 13 mwaka 1937 na kuaga dunia akiwa na umri wa miaka 76 mwezi Novemba mwaka 2013 baada ya kuugua kiharusi.
Mokolo nakokufa nani akolelanga, nakoyeba te otika na milela. Liwa ya zamba soki mpe liwa ya mboka, liwa ya mpasi soki mpe liwa ya mayo mama, mokolo nakokufa.
Safari yake ya kutumbuiza walimwengu ilianza mwaka 1956 baada yake kujiunga na kundi la African Jazz likiwa chini ya Grand Kallé ama Joseph Kabasele. Katika bendi ya African Jazz, Tabu Ley alishirikiana na magwiji kama vile aliyekuwa mpiga gita matata Daktari Nico Nicolas Kasanda pamoja na mpulizaji midomo ya bata Manu Dibango. Wasemavyo wahenga, mwana utizama kisogo cha nina. Tabu Ley alifanya utunzi na uimbaji kama alivyofanya mamake mzazi kanisani pale Kinshasa.
Nga na yo lelo ekomi nde toyina na mama Anisi Marisama. Nalali lelo pongi te motema pasi.
Mwaka 1963, mwaka sawia Kenya ilipojinyakulia uhuru, Rochereau kwa ushirikiano na mpiga gita aliyogopwa kama mauti Daktari Nico Nicolas Kasanda walihama bendi ya Grand Kallé na kuanzisha bendi yao ya African Fiesta iliyosambaratika miaka mbili baadaye na kumpelekea Tabu Ley kuunda bendi nyingine ya African Fiesta National ama ukipenda African Fiesta Flash.
Kia mopati bimaze aleka mibali mitema mikobeta o mwana ya mama ite maze bandeko potela maze na lineti ye leki ya sharufa ye maze.
Tabu Ley ambaye aliiga jina Rochereau kutoka kwa mwanasiasa mmoja Mfaransa hakuwa mchache katika fani ya miziki. Mwaka 1970 Rochereau aliunda bendi ya AFRISA International iliondokewa kupendwa sana na kushindana na bendi yake Franco TPOK Jazz. Ni katika bendi hii ya AFRISA International ambapo Tabu Ley alimhusisha mfalme wa Mutuashi Mbilia Bel kama mwanamke wa kwanza kushiriki katika miziki ya Kongo.
Ngai mwana mama bolingo eboyi nzoto, mobali akimanga likambo naloba na nani, natuni motema ezangi na reponse akopesa, natali elongi ya mbanda bazwelinga na kamwe, naboyi kokanisa nabela maladi ya moto.
Baadaye Tabu Ley alimuoa Mbilia Bel kabla ya kutengana naye wakiwa wamejaliwa mtoto mmoja. Ni katika bendi ya AFRISA International ambapo Tabu Ley alitunga na kuimba vibao motomoto kama vile Sorozo na Kaful Mayai vilivyotesa zaidi kwenye kumbi za burudani.
Oh, motema.
Mwaka 1985 Rais Moi alipopiga marufuku nyimbo za Kongo kwenye kituo cha VOK ambacho kilikuwa kituo cha pekee katika Jamhuri ya Kenya, Tabu Ley alitunga kibao Nakei Nairobi ama Ninaenda Nairobi kilichoimbwa na mkewe Mbilia Bel na kupelekea Moi kutoa marufuku hiyo. Hatimaye Tabu Ley alianza kutunga vibao vilivyokashifu uongozi wa Rais Mobutu Sese Seko vilivyompelekea kutoroka kwao hadi Ufaransa baada ya Rais Mobutu Sese Seko kuanza kumtafuta ili amtie mbaroni. Mobutu alipoasi hatamu za uongozi, Rochereau alirejea nchini Kongo ambapo alianza kuhudumu kama waziri katika serikali ya Rais Kabila na kuanza kushiriki katika siasa za taifa. Kufikia kifo chake mwaka 2013, alikuwa ametunga zaidi ya vibao 3,000 huku akiwa na watoto 102. Nimekuwa msimulizi na mtayarishi wa makala haya, Kelly Ogome.
Maze bakanisi nga nakanga yo na ndako ya nganga. Maze basilisi nga loposo epai namelaka. Maze balobi te nga nakoki na yo te na bolingo ngo. Maze nakoki na yo, nalingi se yo, suka se nakobala yo, nakolesa yo,